Sawa sawa.
Au dokta wetu ambaye ndio kiongozi wetu wa hapa, kamati nzima ya uongozi ya Chuo Kikuu cha Sokoine pamoja na staff yote ya hospitali hii ya hapa SUA. Naitwa Dr. Jasmine Tisekwa Gunga, mimi ni mbunge wa viti maalum vyuo vikuu. Lakini nikisema tu kwa kifupi kwa nini nimekuja hapa, nimechagua. Mimi ni mwakilishi wa vyuo vyote Tanzania. Lakini kwa nini nimekuja hapa? Nimekuja hapa kwa sababu mimi hapa ni nyumbani. Ubunge wangu ni kama nimelelewa hapa. Mwaka 2015 nikiwa mbunge nimetokea SUA. Lakini SUA nina historia. Mume wangu wa SUA, ndoa yangu ilifungiwa SUA, nimesoma masters SUA, nimesoma PhD SUA kwa ufadhili wa SUA kupitia Pantev. Lakini na vijana wangu bado wanaendelea SUA. Kwa hiyo hapa ni nyumbani. Nikasema namaliza ziara ya mimi nimejikita sana kwenye mambo ya afya. Ni donation yangu kwenye afya, hospitali ya mkoa nimeenda, Mvomero huko Mzumbe. Kwa hiyo nikasema nije na mimi niwaunge mkono. Nafahamu hiyo hospitali ni muhimu sana. Jamii yote hapa ya Morogoro hata nje wanakuja hapa kutibiwa. Kwa hiyo dokta, nimeona juhudi zako. Nikasema nije nikushike mkono. Kwa sababu kiongozi unahamasisha wananchi kuweza kuchangia maendeleo. Sasa kiongozi nao usipokuwa chachu hutaonekana. Kwa hiyo mimi nimefanya, inawezekana na nyinyi wenzangu mkafanya kitu pia kusaidia hospitali yetu iende vizuri. Kwa hiyo nimekabidhi hapa shuka 20 hizo za hospitali, lakini ndoo hizi ziko 8. Kuna ndoo 4 za koki na ndani yake kuna ile ya kunawia, ya kukingia maji. Lakini nimeleta sabuni nyingine, zikiisha mtarefill, na vyombo vya usafi. Kama mnavyoona usafi ni muhimu, najua hapa mnajitahidi sana, lakini niwaunge mkono. Lakini mara nyingi sana watu wanawasahau wahudumu wa afya. Wakija wanasema vitu vimeishia, lakini nafahamu kazi mliokuwa nayo. Inawezekana mmetoka nyumbani umebeba maandazi au nini, lakini hakuna chai. Kwa hiyo nimesema basi hii itasaidia angalau mnakuwa mnapata hata kahawa kwa kazi kubwa mnazozifanya kwa serikali. Kwa hiyo lakini pia nafahamu kwamba hiyo hospitali iliteuliwa kwa ajili ya kuuguza wagonjwa wa corona. Inawezekana kaja mgonjwa au hata hizi disposable zikaisha. Nimeleta chache 20 hizi in case of emergency, mtu hana basi anaweza akatumia. Kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Rais wetu, Tanzania tuna bahati na ametubariki. Daktari, najua wewe ni daktari wa sayansi, lakini naamini labda elective moja yako umesomea tiba za asili, uendelee kujifukiza na wewe. Kwa hiyo tuendelee kujifukiza, corona ipo. Tuendelee kuchukua tahadhari zote za kitaalamu kama wanavyotushauri. Kwa hiyo mimi kwa kifupi, Profesa, ni hivyo, nikasema nije nyumbani nimalizie tarehe 19 ndio tunamaliza ubunge wetu. Kwa hiyo namalizia hapa nyumbani. Asanteni sana kwa kunipokea. Asante.
Mimi kwa niaba ya management ya chuo, kwa kweli nichukue hii nafasi kukushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Umesema kilichokusukuma kimojawapo ni kwamba wewe una historia kubwa na chuo, lakini tunafahamu hiki chuo kimezalisha watu wengi, kimesaidia watu wengi, si wote wamerudi kama ulivyorudi wewe. Na mimi najua kilicho nyuma yako ni mapenzi makubwa ulionayo na hiki chuo, lakini na nchi yetu kwa ujumla. Mimi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi wizarani, nilibahatika kuwa na nafasi ya kuingia kwenye kamati za bunge. Mchango wako wa kutetea vyuo vyetu ulikuwa ni mkubwa, na mimi nichukue hii nafasi kukushukuru sana kwa hilo. Lakini specifically kwa hivi ulivyovileta, nadhani umevileta kwenye muda ambao ni mwafaka. Tuko bado tunaendelea na mapambano haya ya corona, japo tunashukuru Mungu kwamba kwa kweli hali sio mbaya, ni nzuri, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akituhimiza tuendelee kuchukua tahadhari. Kwa hiyo hivi ulivyotuletea vitaongeza uwezo wetu kwenye kuchukua tahadhari, lakini vile vile kwenye kuhudumia jamii tunayohudumia.
Na kwa vile sasa huu mchango umeletwa hospitali, nimuombe daktari mkazi, labda naye anaweza kuwa na neno, basi aongeze pale. Karibu daktari.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Kwanza nimefurahi pamoja kwamba nilikuwa na taarifa ya ujio wako kupitia kwa mkuu wangu wa chuo, lakini pia personally ulinipigia na ukaniambia kwamba utatutembelea na leo saa 3 kwa nia hii. Kwa niaba ya wafanyakazi wetu wa hospitali, madaktari wangu na kwa niaba ya chuo kwa ujumla, mimi natoa shukrani zangu za dhati kwako kwa sababu si wengi wanaweza kuwa wanapata fikra za kwanza za kurudi, lakini pili za kukumbuka kwamba sekta ya afya ambayo imekuwa mstari wa mbele wakati nchi nzima imefungwa, watu wote wanaenda nyumbani, watu wote wanajifungia nyumbani, lakini wafanyakazi wa afya wako hospitalini. Kipindi chote kibaya hiki mpaka tumefikia hatua ya sasa, hawa wafanyakazi wa afya walikuwa mstari wa mbele kupokea hao ambao watu wote wanawakimbia, lakini wao wamewapokea.
Yeah.
Na nikupe ushuhuda kwamba tumefanya kazi kubwa sana kipindi hiki kama hospitali ya chuo, lakini kwa niaba ya mkoa mzima kupokea, na tulikuwa kituo cha kwanza kwenye shughuli hiyo, na hatukukwama na hatukuteteleka, lakini pia hatukuwa na sifa ambazo mmekuwa mkizisikia kwenye hospitali nyingine zile.
Za unyanyapaa. Yes.
Kwa hiyo hilo naomba nikwambie timu yangu hii ilikuwa mstari wa mbele, wanastahili pongezi kusema kweli, jambo ambalo huwa ni haba kulisikia, yani wananchi ku appreciate wakati wafanyakazi wa hospitali wanafanya hivyo.
Yeah.
Lakini la pili, kwenye dini huwa wanasema kama huwezi kushukuru kwa kitu kidogo, basi hata ukiletewa kikubwa sana ushukuru. Kwa niaba ya hospitali mimi napenda nikushukuru zaidi kwa hiki kidogo ulicholeta, na tukuombee Mwenyezi Mungu akuongezee kwenye sehemu uliopunguza, lakini pia akupe afya.
Asante. Amen.
Nakushukuru sana. Karibu tena nyumbani.
Asante, asante.
Asante sana.
Nashukuru sana. Asante.